Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na Lukamba Lukawize. Lukamba bwana Lukamba ameweza kujitokeza na kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya vita ambayo ipo kati ya Mange Kimambi, Zuchu, GIGY Money, Diamond Platnumz, Paula, Ray, nani Marioo, Abby Chams. Hao wote jamani walikuwa na ugomvi mzito sana, ugomvi wa kutupiana maneno, lakini ugomvi ulikuja ukashika hatam kwa Mange Kimambi, Zuchu na GIGY Money. Hao ndo wakabaki kutupiana maneno kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii. Sasa huyu jamaa ambaye ni Lukamba yeye bwana tunafahamu ni moja kati ya watu ambaye waga anasifiwa sana kwamba bwana yeye ndo anamuweza Mange Kimambi hapa Tanzania, yaani kwamba yeye tu pekee ndo anayemuweza Mange Kimambi. Sasa Lukamba bwana, baada ya kuona GIGY Money, Zuchu wameanza kutupiana maneno na Mange Kimambi, yeye bwana akatokea na kusema kwamba yeye kiukweli amejigundua kuwa ni star mmoja mkubwa sana, kwa sababu yeye ndo mtu pekee aliyeanzishaga ugomvi yeye pamoja na Mange Kimambi, na ule ugomvi ukawa viral sana. So anasema hawa wengine ni kama wanamuiga tu yeye, yaani kina Zuchu kina GIGY Money ni wanamuiga Lukamba kwa sababu yeye ndo Mtanzania pekee aliyeanzishaga vita, aliyeanzishaga ligi na Mange Kimambi, na hiyo katika hiyo ligi akawini. Kwa hiyo anasema kwamba yeye ni star kwa sababu wale wengine wanakuwa wanamuiga tu kubishana na Mange Kimambi. Kila mmoja alikuwa anamuogopa, kila mmoja alikuwa anakaa naye mbali, lakini Lukamba baada ya kuja na kushikana naye mashati na kuanza kujibishana naye, kuanikana naye, basi wengine hawa na wenyewe asivyo ameamua kuiga. Jamani, kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa, hebu nadhani tumsikilize hapo Lukamba akizungumza, tuone pia na maoni ya watu wanasemaje.
Nimekuja kuamini kama Tanzania hii hakuna mtu kama mimi. Haya, tangu nianze kumnawa Mange, kila mtu naye sasa hivi anamnawa. Haya, tangu nimekuja kuamini kama Tanzania hii hakuna mtu kama mimi. Haya, tangu nianze kumnawa Mange, kila mtu naye sasa hivi anamnawa. Haya,
Huyu akaja akasema huyu hapa ndo Mtanzania wa kwanza aliye mnyoshaga dada wa taifa, tusemeni tu ukweli. Huyu akaja akasema mambo yanayoendelea Insta, unaweza msahau mpenzi wako, usimjulie hata hali ukawa biza na udaku. Huyu akaja akasema kwa kweli, yani haya mambo ni moto kweli kweli. Huyu akaja akasema acheni kumjaza, alipigwa kichambo mpaka akachanganyikiwa na Wasafi akafukuzwa. Huyu akaja akasema kwamba wanajisahaulisha mno watu. Huyu akaja akasema alimnyosha kwa lipi sasa? Yaani ili tuseme Mange Kimambi alinyoshwa tupate na yeye siri zake na ushahidi kama yeye anavyofanyaga kwa watu wengine, ila kwa maneno tu hamna kitu aisee. Naona bwana. So hapa anasema kwamba Lukamba hakumnyosha Mange Kimambi kwa sababu ili mtu tuseme kwamba amemnyosha mtu fulani, maana yake lazima awe na ushahidi wa vile vitu ambavyo anakuwa anaviongea kwamba bwana Mange Kimambi let's say kama wanavyosemaga, oh, baba yake alifanyiwa kitendo hiki na hiki, maana yake anakuja mtu na ushahidi. Mange Kimambi kuna hiki na hiki, mtu anakuja na ushahidi, sio maneno makavu, sio maneno kapa. Unaona bwana, hapo unakuwa haujamnyosha mtu. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie ndo wapumbavu, mnayemsupport Mange Kimambi yule sio mzima jamani. Huyu akaja akasema kwamba wewe kubishana kwenye peji za udaku ndio unajiona ni mzima. Huyu akaja akasema kwamba umefanya niache kuandika nilichopo, kwamba umefanya mpaka nikaacha kuandika kilichopo kwenye kichwa, umenichekesha sana ise. Kwamba bwana sisi tunamuona Mange Kimambi mzima, yeye anatuona hatuna akili, wakati yeye kubishana kwenye peji za udaku ndo anajiona yeye ni mzima. Kwa sababu kwamba Mange anamuogopa Lukamba tangu alivyomwambia vikalio vyake kama ndimo. Sasa hivi anaogopa watu wakagundua kama kwamba Mange Kimambi anamuogopa Lukamba tangu alivyomwambia vikalio vyake kama ndimu. Sasa hivi anamuogopa watu wakamgundua kama ni mwepesi, sijui maana gani.
Yakaja akasema hivi Mange Kimambi ukimwambia tu vikalio vyake kama ndimo ndo aogope mtu. Anasema kwamba ukiona hivyo aliamua tu kunyamaza. So hapa anasema kwamba Lukamba kumwambia Mange Kimambi vikalio vyake kama ndimo ndo alichukua ushindi na Mange Kimambi akaogopa. Yakaja akasema Mange ukimtukana vikalio vyake ndo anazidisha kabisa ndo anazidisha kabisa kujikondesha. A post connection ya Mange Kimambi ndo atakuwa akamweza. Yakaja akasema kwamba mbona jamaa anakaa kwenye chumba cha 40,000, maana hiyo feni inakutu balaa. Yakaja akasema kaka, hebu tuoneshe cha kwako kama alivyofanya yeye mkuu. Yakaja akasema kwamba unataka akae chumba cha shingapi, we mpumbavu. Yakaja akasema kwani anakula nini hapo jamani? Yakaja akasema mbona kama kwenye sufuria. Yakaja akasema anakula chapati na supu ya 500 mchuzi moto. Yakaja akasema kwamba anakula mchuzi na ubwabwa. Huyu akaja akasema huyu ndo alimnyosha Mange Kimambi jamani ka. Yakaja akasema wacha tu mimi nisome comment. Kwa sababu kwamba ila jina la kaka wa taifa lilimfaa sana. Kwa sababu kwamba huyu naye ngoja mwenzia amke. Huyu akaja akasema rasta kama za girlfriend wangu. Huyu akaja akasema kwamba ila alijua kumchamba bwana. Huyu akaja akasema bado anaishi kijumba kina kifeni. Huyu akaja akasema du, yani haujui hata faida ya feni ndani, we bado ni mshamba sana. Kwa sababu kwamba na hayati Lemutus tusemeje, maana yeye ndo alikuwa hajawahi acha kumjibu Mange Kimambi. Hiyo ndo ilikuwa kwamba huyo ndo alikuwa kiboko yake mpaka akafariki dunia. Yakaja akasema kwamba mnapendaga sana kudhalilishwa. Kwa nini Mange Kimambi, kwani Mange Kimambi sio mtu jamani? Yakaja akasema huyu naye kwa hiyo sisi ni mbwa, wewe ndo mtu, acha dharau. Yakaja akasema huyu ndo Lukawize tajiri wangu. Yakaja akasema huyu naye anataka kiki tu na manywele yake hayo ya blue kama dem, pumbavu kabisa. Kasa kwamba mbona kama ndevu za Kanumba hizi, au sio papa jamani? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba sio kweli hukumweza kwa sababu ulivyokuwa na viposti havikuwa na ushahidi. Huyu akaja akasema neno moja tu linatosha Lukawize. Huyu akaja akasema du na hiyo kofia, kwa sababu kwamba dada rasta za blue ni wewe tu. Sijui maana gani. Huyu akaja akasema huyu naye kapoa kama mchuzi wa goti, toka amefukuzwa Wasafi hana jipya tena. Huyu akaja akasema Lukamba cha uongo wa kwanza kuonesha huyo mjinga wenu kwamba ni mjinga mmoja ni aliyemchamba huyo mjinga ni Zazi Boss Lady tu. Tokea hapo watu wakapata confidence ya kuanza kuchambana naye. Wacha kujipa credit, na baada ya hapo kila mtu hata wewe pia ndo kafanya trending.